Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So episode ya leo inaanza hapo hivyo Mark na Richard wakiongea, and then Richard anauliza Mark kama boss wake anakuanga na enemies or people wenye wanaweza taka kumharm. And then Mark anamwambia hapana, mimi sijaiona hivyo. Na pia kama alikuwa anataka kumharm, mbona wa M2 hiyo nini hiyo cafe, wa M2 cafe peke yake? That one doesn't make sense. And then Richard anamwambia na ni ukweli juu hiyo make sense, mbona tu wali aim hapo. And then Mark anamwambia to change story. Then Mark anamuuliza kama washaongea na nani, washaongea na Naomi. So anasema tumeongea na yeye but ako tu na mambo zake, but alisema amepata a new lover. And then Mark anamwambia labda hii ni strategy yake ya kufanya tu kudelay vitu. And then anasema tuko ready for this, unaona. So and then Richard akasema anataka kwenda job, anataka kurudi job. And then Mark akamwambia thank you for passing by. And then Richard akatoka. So this other part inaanza ni usiku. And then hapo hivi tunaona Sharon kwa nyumba ya Sharon, and then Duncan anakam. Duncan akifika kwa nyumba anasema vile amechoka na anataka tu aende aekewe chakula akule aende alale juu amechoka sana. Then anauliza Sharon kwani ni nini? And then Sharon anageuka, anachukua inaitangwa aje, anachukua vifuniko hapo hivyo kando yake, anauliza Duncan hizi ni nini? What are these? Then Duncan anasema yeye hajui hizo ni nini na hajaiziona na hajui zilifikaje hapo. And then Sharon anamwambia hizi nilizipata kwa jacket yako na zilikuwa zinanuka petroli sana. Akamuuliza Duncan, ni nini ulifanya jana usiku? What did you do? Then Duncan anasema mimi hata sijui, I don't know about hizo manini na zilifikaje kwa jacket yangu. Then hapo hivi tunaona Neema wakiwa na Mark wamekaa tu hapo hivyo wakiongea. And then Mark anamwambia that at least mtoto wao sasa wanaelewana na kila kitu iko sawa na at least nyumba imeanza kukua a home, imeanza kukua sasa nyumbani. Unaona? And then Mark anamwambia ingekuwa home kama si wewe na singeweza kufanya, ingeweza kuwa home kama si wewe ungekuwa hapa. Sema anampenda sana. Then this part Duncan anamuelezea kila kitu. Anaambia Sharon that ni yeye alienda na akachoma. And then Sharon anamuuliza sasa nikuulize kama ungeshikwa sasa upelekwe jela tungefanya nini? Tungebaki wapi? And then Duncan anamwambia alikuwa very desperate, very desperate na hakuna kitu angefanya. Alikuwa anaangalia huku that anamlose, ana lose kazi, ana lose nyumba yake, loan inamdai, unaona? So ingebidi amefanya nini? Amefanya tu hiyo kitu. Then Sharon anamwambia that kwa nini hukuniambia? Unafaa kuniweka kwa story zako zote, unaona? And then Duncan anasema hata sasa nimeamua mimi na Eddie hakuna biashara tutafanya. Then Sharon anamuuliza ati hakuna biashara mtafanya, mtakosaje kufanya biashara? Lazima, hakuna kuacha kazi, bado utaendelea kufanya kazi hiyo, kazi yenye unafanya sahii kama driver wa Eddie, na hakuna kazi unawacha, utafanya hiyo biashara. And then Duncan anauliza sasa unataka kumaanisha aje? So umeniforgive? Sema wewe ukifanya kitu yoyote unakuja unaniambia, lazima tukue pamoja na ukuwe unanieka kwa story zako zote na kila kitu unafanya, usiniweka nje. And then Duncan anasema hey, sitakuwa nakuweka nje na hakuna siku nitaifanya kitu kama sijakwambia. Then Sharon anaamka, anaenda wapi? Anaenda kwa kitchen, anaacha hapo Duncan. Duncan anabaki tu hapo hivyo akifikiria. And then this other part tunaona hapa ni Judy anaongea na Solomon akimwambia that umeniharakisha nini, kwani ni vacation gani hiyo unataka tuende juu hata kuna products zangu zingine sijabeba nini na nini. And then hapo mbele anauliza huyo driver kwani unanipeleka wapi juu pale tunaenda si airport. Anamwambia kuna hiyo barabara nyingine iko na jam. And then anaendelea tu kuongea hapo na Solomon akimwambia that anampenda sana na in a minute atakuwa hapo. And then kumbe ule driver anamdrive ni ule jango fulani mwenye alikuwa ametumwa uwe nani, auwe Kate. And then this part inaanza hapo hivyo usiku. Wameshaingia kwa ni kama kabushi hivi, and then huyu dem anaanza kutense akimuuliza kwani ni wapi unanipeleka Ni wapi huku umenileta? And then driver anasema that anataka kujisaidia, then anatoa gun. And then sasa huyo Judy anamwambia huku ni wapi umenileta, nitoe huku. Then huyo driver anamuonyesha gun, anatoka nje, anafungua mlango, anamwambia toka, toka, akiwa amemnini gun, amemuonyesha gun. And then anatoka, anamwambia wewe umeamua ku double cross nani? Ku double cross Solomon. And then anamuuliza Solomon, kwani nimefanya nini? And then anamwambia nataka sahi kukupatia chance ya mwisho. Nataka kukupatia second chance ya kusave maisha yako. Ya kusave maisha yako. Nataka sahi uniambie pali akina Kate na Tom pali wako. Nataka uniambie pali Tom na Kate pali wako. And then huwa anamwambia hakuna, sikwambii kitu yoyote. Kuna pali nakwambia, kwani wewe huna sister? Hauna lover ndio unakuja kufanya hivyo? Anamwambia nataka uniambie sahi. Nimekupatia chance. Hii ni second chance nakupatia. Sasa mimi nataka uniambie pali nani? Pali Kate na Tom wako. And then anasema hakuna pali mimi nitakwambia na sikwambii kitu. Na kuna kitu mimi nitakwambia na sitakwambia, na uende uambie Solomon yeye ni mtu mbaya, anajifanyanga hapo holy but ni shetani, ni pepo and he can go to hell na hizo vitu zake zote, na hakuna kitu mimi nawaambia na sikuambii kitu na hakuna kitu mimi nitasema, hakuna kitu mimi nitasema. And then hapo hivi tunaona hapa hivi Joseph amelala tu hapo hivi kwa kiti, and then Jaden na Jojo anakuja kama amebebana. Then Jaden ana suggest ile story ya Val vile alikuwa amesema waende bowling, kama anaweza itikia waende. And then Jojo anasema ni sawa. Then wanauliza Joseph, Joseph alafu utaenda? Joseph anasema ni sawa tu. And then wanaambia I love you. Then wanatoka. Hapo hivi tunaona Neema anakuja anaambia Joseph that amemtayarishia hiyo room ya Jojo, atalala huko. And then Jojo akauliza sasa mimi nataka nilale wapi? Akasema mimi nitakuwa na Neema akamwambia that atakuwa analala na yeye wapi? Kwa room yake, watakuwa wanalala room moja. And then Jojo hapo hivyo amekasirika, anasema sasa mimi si deserve kulala kwa hiyo nyumba juu hii nyumba ni ya babake, mkule hata hiyo room, na akatoka akaenda. And then hapo hivyo tunaona Joseph pia anatoka anaenda. And then Mark anamuuliza sasa huyu msichana utamfanyia aje? Anasema atakuwa tu sawa. And then this part tunaona hapa hivi ule msichana amepigwa risasi na akawachwa hapo. And then this other part tunaona hapa Jojo anakuja anachukua vitu, anaanza kutoa vitu. And then Joseph anamuuliza kwani shida ni gani? What is happening? Mbona umekuwa hivyo cranky, like umenikasirikia, ni kama unanipush away. What is happening? Nini inafanyika? And then Jojo akamwambia ni vile tu mi I want to be careful. Juu Val aliniambia that ni keep a distance kwa sababu nafanya na sitaki kuhurt nani? Sitaki kuhurt Jaden. Na pia grandpa alisikia vile tulikuwa tuna argue na Jaden na akasema ni kweli, nafaa tu kukeep distance. And then Joseph akamuuliza so unafanya vitu juu opinion ya watu ama ni juu yako? Why are you doing things because of people's opinion? And then Jojo anasema mi nataka tu kujiweka in Jaden shoes vile sitaki kumhurt. And then Joseph anamwambia hakuna haja take stories za watu or opinions za watu ndio uanze kuishi maisha, cause we are living in the same house, tunaishi pamoja na imekuwa poa juu tumekuwa close, tumekuwa tukiongea and it has been good. Si ati juu tunaishi nyumba moja and then you stop talking to me, unaona, and that is not right. So you know you don't love me and even me I don't love you, but tunaweza kuwa tu marafiki na tuko tunaongea na juu tumesha scotch vitu na your boyfriend, everything will be okay. Then hapo hivi tunaona Mark ametulia tu hapo, then analetewa maji na Neema, and then wanaanza hapo hivyo kuongea. Then Mark anamwambia nimekuwa in my whole life nimekuwa deep in the sea, very deep, na in those all years kumbe nimekuwa deep in the sea ndio nikuje nipatane na msichana na mwanamke ka wewe, because I love you so much and we'll grow old together and we'll live together and make a good family together and everything will be alright and okay. Na Mark anamwambia that anampenda sana and they love each other, wakahug. And then this other part tunaona hapa Tom na Kate wakiwa ni kama wako anxious, wanajiuliza mbona Richard amekaa huko ndani sana. And then Richard anakuja anamwambia niko na good news, I have good news for you that your passport ziko ready. Na pia kuna another good news, akawatolea nini? Akatolea ticket zao za ndege, akawapatia. They were very happy. Akaambia Richard, thank you so much and you have been good to us. Wakahug, and they were very happy for that. Na so hii ni ticket yao at least, wako na sasa wanaweza kuenda na watoke huku hivi kabisa. And then hapo hivi tunaona ule Jango anakuja na pack, anatoa bag, anatupa ya ule madam na anaenda. Then hapa Jojo anauliza, anaambia Joseph, Joseph, kutoka upatane na babako naona you are good with your father and my mom, wakipendana. And then Joseph anamwambia ni ukweli kwa sababu mi sijui na I can't force anything na respect choice za watu. Na pia mamangu anakuja na akikuja if kama and mi nitafanya wakuwe wanaweza ongea na babangu na wanaweza rekindle their love. But kama wataweza kurekindle their love, mi sita force na hakuna kitu ita happen, wataendelea tu kukua hivyo na kila mtu ataendelea na maisha yake, cause mimi najua kurespect choices za watu na wanaweza pendana na waishi tu vile wanataka. And then Jojo anasema okay, ni sawa basi, but Jojo ni kama ako anaweza akuweza kukuwa na the same opinion yenye Joseph anasema. But the episode ends there. Thank.